Ukraine inasema imemuua kamanda mkuu wa jeshi la Urusi katika vita karibuni na Kharkiv. Madai hayo hayajathibitishwa na baadhi ya vyombo vya habari. Kamanda wa ngazi ya juu katika jeshi la Urusi ameuawa wakati wa mapigano karibu na Kharkiv, kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Ujasusi ya Ukraine. Baadhi ya vyombo vya habari wezi haijathibitisha madai hayo ya kamanda wa ngazi ya juu ya Urusi, huku maafisa wa Urusi hawajatoa maoni yao yoyote kuhusiana na hilo. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, Vital Gerasimovich alikuwa jenerali mkuu na naibu kamanda wa kwanza wa jeshi la 44 la wilaya ya kati ya kijeshi ya Urusi. Idadi ya maofisa wakuu wa jeshi la Urusi pia waliuawa na kujeruhiwa, inasema idara ya Ukraine. Ujasusi wa Ukraine unasema Gerasimovich alishiriki katika vita ya pili ya Checheni na operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Syria. Alipokea medali kwa kuirejesha Crimea. Maafisa wa Ukraine walituma picha ya mtu aliyesema kuwa ni Gerasimovich kwenye ukurasa wa Twitter yenye neno amefutwa kwa herufi nyekundu chini kabisa. Wakati vita hiyo inaendelea ya Ukraine dhidi ya Russia, Urusi yaonya inaweza ikakata usambazaji wa gesi ikiwa ni marufuku ya mafuta itaendelea. Urusi imesema huenda ikafunga bomba lake kuu la gesi hadi Ujerumani ikiwa nchi za magharibi zitaendelea na kupiga marufuku mafuta ya Urusi. Naibu Waziri Mkuu Alexander Novak alisema kukataliwa kwa mafuta ya Urusi kutasababisha matokeo mabaya kwa soko la kimataifa na kusababisha bei kuwa dhaifu ya mara mbili hadi euro 300 kwa pipa. Marekani imekuwa ikichunguza uwezekano wa kupiga marufuku pamoja na washiriki wake kwa njia ya kuiadhibu Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine, lakini Ujerumani na Uholanzi zilikataa mpango huo siku ya Jumatatu. EU inapata takriban asilimia 40 ya gesi yake na asilimia 30 ya mafuta yake kutoka Urusi na haina mbadala rahisi ikiwa usambazaji utakatizwa. Katika hotuba yake kwenye runinga ya serikali ya Urusi, Bwana Novak alisema haitawezekana kupata haraka mbadala wa mafuta ya Urusi kwenye soko la Ulaya. Itachukua miaka na bado itachukua ghali zaidi kwa watumiaji wa Ulaya. Hatimaye wataumizwa zaidi na matokeo haya, alisema. Akiashiria uamuzi wa Ujerumani mwezi uliopita wa kufungia uadhibishaji wa Nord Stream 2, bomba jipya la gesi linalounganisha nchi hizo mbili, aliongeza kuwa vikwazo vya mafuta vinaweza kusababisha hatua ya kulipiza kisasi. Tuna kila haki ya kuchukua uamuzi unaolingana na kuweka zuio la kusukuma gesi kupitia bomba lililopo la Nord Stream 1, alisema. Urusi ndiyo nchi inayoongoza duniani kwa uzalishaji wa gesi asili na ya pili kwa mafuta yasiyosafishwa, na hatua yoyote kuiwekea vikwazo sekta yake ya nishati itaharibu vibaya uchumi wake yenyewe. Ukraini imezisihi nchi za Magharibi kupitisha marufuku hiyo, lakini kuna wasiwasi kwamba ingepelekea bei kupanda. Hofu ya wawekezaji ya kuwekewa vikwazo inapelekea mafuta ghali ya Brent kufikia euro 139 kwa pipa kwa wakati mmoja Jumatatu, kiwango chake cha juu zaidi karibu miaka 14. Bei ya wastani ya petroli ya Uingereza pia ilifika rekodi mpya ya pound 155 kwa lita. Unaendelea kupata update mbalimbali na habari mbalimbali zinazotokea nchini Russia. Watoto waripotiwa kuuawa katika shambulio kwenye kitongoji cha San. Hapo awali tuliripoti kwamba watoto ni miongoni mwa waathirika au waathiriwa wa mashambulizi ya anga kwenye mji wa Sani na vitongoji vyake mwishoni mwa Jumatatu, kwa mujibu wa afisa wa jeshi la Kiukraini. Dmitry Zivitsky anayeongoza utawala wa kijeshi mkoa wa Sani alisema katika video iliyowekwa kwenye mtandao wa Facebook kwamba baada ya saa 5 kamili saa za ndani, ndege za kivita za Urusi zilifanya mashambulizi kwenye jiji la kaskazini mashariki. Kwa bahati mbaya, watoto ni miongoni mwa waliouawa, Zelensky alisema na kuongeza kuwa zaidi ya watu 10 waliuawa. Vyombo vya habari havikuweza kuthibitisha madai hayo. Watoto wanauawa, waliandika kwenye chapisho la Facebook, akichapisha video ya shambulizi lililoripotiwa. Hatutasamehe kamwe, aliongeza. Urusi iko tayari kutoa nafasi kwa raia kutoka nchini Ukraini saa 10 za Moscow, zilisema ripoti za vyombo vya habari vya serikali vya Urusi. Wamenukuu maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi wakisema hii litafanywa ili kuwahamisha Raia kutoka miji ya Kiev, Chernihiv, Sumy, Kharkiv na Mariupol. Njia nyingi za uokoaji zinazotolewa na Moscow ni kwenda Urusi, hali ambayo hapo awali ilielezwa kuwa isingekubalika na serikali ya Kiev. Ukraine haijasema chochote kuhusu mpango huo mpya wa Urusi. Majaribio kadhaa ya hapo awali ya kuwahamisha hayakufaulu, huku pande zinazozozana zikilaumiana. Tukiendelea kupata update mbalimbali zinazotoka nchini Kiev, lakini pia makombora ya Urusi yazuia tena kuhamishwa kwa raia hadi maeneo salama Ukraine. Hii ni baada ya jana kusikika kwamba rais wa Urusi Putin akisema Urusi inadhamiria kufanya shambulio kulipua kombora la nyuklia katika mji wa Kharkiv, baadaye kuweza kuilaumu Urusi kwamba ndio imesababisha shambulio hilo. Hayo ni maneno ya rais wa Russia Putin akiitahadharisha Ukraine kwamba wanapanga kufanya njama ya kulipua bomu au kombora alafu baadaye waitupie lawama Urusi. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazotokea nchini Urusi na Ukraine.